Fedha ambazo tumezipokea, ambazo tumewalipa wakulima moja kwa moja, ambazo zimeingia kwenye uchumi wa wananchi wa Pemba ni bilioni 84 milioni 500 laki sita na sitini na saba, na hizi zimetokana na mauzo ya tani 6307, ambazo kwenye hizo tani 6307 kuna mchanganyiko wa karafuu na makonyo. Baadaye nitakupa data za karafuu mbali na makonyo mbali. Kuna maneno yanazungumzwa huko nje kwamba serikali inamuuzia karafuu mtu mmoja tu. Si kweli, na hakuna mteja ambaye anauziwa karafuu ambaye tukasema huyu ni mteja wa serikali ambaye anauziwa karafuu. Wateja wote ambao wanahitaji karafuu zetu kwa ajili ya kupeleka kwenye masoko ya nje wanauziwa. Na kwenye msimu huu ambao tunaumaliza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kampuni ambazo tunauzia karafuu kwa ajili ya masoko yetu ya nje. Kuna kampuni inaitwa Raw Trading ambayo hii iko South Africa. Kuna kampuni inaitwa Norman Boy and Son ambayo hii iko Singapore. Kuna kampuni ambayo inaitwa KK Global ambayo hii ipo India na lakini ina ofisi yake Dubai. Kuna kampuni inaitwa Nilkant, hii iko India, na kuna kampuni ambayo inaitwa Zenji Spice. Au Zenji Spice ni kampuni ipo Zanzibar, lakini anapeleka karafuu zetu, anazipeleka kwenye masoko ya Ujerumani. Kwa hiyo haya inaonyesha kwamba ni jinsi gani serikali iko na uwazi, na mtu yoyote ambaye anataka kununua karafuu za Zanzibar kwa ajili ya kupeleka kwenye masoko ya nje, basi akija ZSTC atauziwa.